Let's go back to the intrigues of that 3 trillion budget with some highlights of the Kadogo economy, which has for long defined Kenya's low income.
Is to create more jobs in the 2018-2019 fiscal year, a promise it made to Kenyans in 2013 and one that has seen minimal, if any, success for the last 5 years. To the contrary, there has been a constant and steady increase in the rate of unemployment among Kenyans.
Watu wa mtaa kama sisi hatuna kazi, wengi wao. Kuna ma single mothers, kuna watu wajiwezi. Sasa the more wanapandisha budget, tunataka tuishiaje kwa hii Kenya?
In smaller quantities. Here in Korogocho, from soap that goes for at least 10 shillings to chicken products like feet, gizzards and necks that also go for at least 10 shillings each, locals like Consolata Awor, who has 6 children, are struggling to survive with a constrained economy.
Watu wanakula sana juu hii orenge ndio ina bei rahisi. Hatuwezi kufikia kukula kuku yenyewe. Sasa sisi tunafika tu kukula hii juu ya shida. Juu mimi pia nilifikiria niuze hii, nilikuwa ninaishi hapa Korogocho, nikaona ukileta kuku yenyewe hakuna mwenye atachukua juu tukienda huko tunapata na bei kali.
But at a time when graft and its associates are threatening to collapse the country's future, many of Kenyans feel that most of the money set aside in the budget is stolen through corruption.
Kulingana na jinsi mambo yalivyo katika Kenya, pesa mingi zinaenda kwa NYS na haifanyi kazi, na tuna vijana wengi hapa nje ambao hawana kazi. Kwa hivyo ni vizuri kama ile pesa inaweza gawanywa, hata wale vijana wako hapa nje wapate angalau pesa ya kujimudu kimaisha, waweke biashara ndogo ndogo. Maana ile mahangaiko mingi iko kwa vijana hapa ni kwa maana hawana ajira yoyote.
And 60% of this money would have been allocated to youths so that it helps in enhancing jobs, job opportunities, in building industry, which would have helped our nation. And these people who are squandering these funds, I think they should be persecuted.
With rent to pay and children to school and stomachs to feed and, well, corruption to finance, millions of Kenyans will continue to live under $1 a day. Brian Obuya, KTN News.